Nataka niongee na wavijana na wasichana wale wanaookoka ama wale wanaotafuta Mungu. Nataka nikuambie kitu moja hivi ama nikufundishe kitu moja hivi. Wakati wa dada zetu wako wanapendwa na wakati wako wanapendwa, wanakutanana na wavijana fulani, wanaanza kuwapatia mapromese ama maahadi zenye hawatawayaga kuzitimiza. Mfano ni hii: kijana anakutana na dada, anamwambia ke, mi nakupenda, utakuwa mama wa watoto wangu. Ndiyo, eti mi nakupenda na ndakununulia kila kitu nachokitaka kwenye maisha, nitakununulia gari, nitakununulia hata ndege ya anga. Mwakati utapokuwa ukienda kusoko, utakuwa unaenda katika ndani ya hiyo ndege. Anakupatia maneno matamu, anakupatia maneno mazuri na yenye hata kwenye nyumbani kwenyu hamjawahi kuyaishi. Wakati fio unasikia vile, pale pale roho yako inageuka, pale pale unaona kama njoo mwisho. Hata ushauriwe na mzazi hautamsikia, hata ushauriwe na mtu hautamwelewa, na unafikiri ya kwamba kweli ule garso iko nayo, lakini ukimchunguza vizuri hana hata viatu vya kuvaa. Ukimwangalia vizuri nguo yake inachuya. Mtu atakuuzia gari, mtu atakununulia ndege, mtu atakupatia kila kitu unachokitaka. Ujumbe yangu kwako, nataka nikuambie kwamba usipigwe upofu, maisha yako isiharibike. Kuna watu wanakutegemea. Inawezekana kesho kuwe mama wa jamaa, inawezekana kesho usove yenyewe wengine hawakuweza, kama utakuwa na msimamo. Angalisho na maneno ya sukari sukari isikudanganye, usibebe mimba yenye takuzaa lako kitu cha ajabu sana. Mungu akubariki sana. Kuna vitu natamani niviongee hapa, lakini kadri unaendelea kunifata utavisikia kupitia hii mafundisho juu yako. Mungu akubariki na Mungu akutendee muujiza. Amen.